Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Mtambani lililopo Kinondoni jijini Dar es Salaam wameshindwa kuendesha biashara zao kutokana na ukosefu wa wateja, huku wakitakiwa kufanya marejesho ya mikopo waliochukua kwa ajili ya kuendesha biashara zao. Wakiongea na Kurasa leo huku wakiwa na mwenyekiti wa soko hilo, wafanyabiashara hao wamesema licha ya kusheheni kwa bidhaa mbalimbali za vyakula sokoni hapo, lakini wateja wanaofika kununua mahitaji ni wachache, hali inayoelezwa kuchangiwa na hali ngumu ya maisha.
Kwa kusema ukweli, swala la mikopo, biashara kama haikutoka na ugumu pia kulipa ile mikopo, ile hela ambayo umekopa itakuwa ni tabu. Vinginevyo wale wakopeshaji wanaweza wakaja wakakufilisi, kwa sababu mara kwa mara hawana huruma, wala hajui imetoka biashara ama haikutoka. Hicho wanachotaka ni kwamba turejeshe mikopo, lakini inshallah Mungu ni mkubwa, hii mikopo tutarudisha tu, tutairudisha kwa sababu mkataba wa kukopa ni kurudisha. Swala lingine lolote hamna.
Kwenye mikopo bana, wamezuia mara nyingi kwenye mikopo ndo ni chanzo cha kufilisi wafanyabiashara, kwa sababu mtu anapochukua mkopo yani kwenye biashara yako unaposhindwa kulipa mkopo, maana yake huku ndo anakuja kufanya biashara imekufa. Na watu wengi wapo hapa ambao wamechukua mikopo mpaka sasa hivi mabanda unaona hapo hapo wazi kutokana na mikopo. Kwa hiyo mikopo ni chanzo cha kutufilisi sisi, kwa sababu riba inakuwa kubwa, mtu anakuta muda fulani biashara ikikata, kwa hiyo wenye mkopo hawaelewi, atakuja atasaminisha vako, atachukua na wewe ndo umelete down.
Tofauti ndio kwa sasa hivi ukipata 20,000 kwa siku nashukuru. Kwa zamani ilikuwa sio kama hivyo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Meya wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, mstahiki Meya Benjamin Sitta, amewaomba wakazi wa jiji hasa wakiwemo madereva wanaotumia barabara mpya zinazojengwa kwa sasa katika manispaa hiyo kushiriki katika kutunza miundombinu hiyo badala ya kuwa ni sehemu ya wao kuiharibu. Akizungumza na Kurasa leo, meya huyo amesema serikali imeshatoa fedha nyingi kwa ajili ya kutengenezwa barabara hizo ikiwemo ile ya kuingilia kituo cha makumbusho, hivyo wananchi wana wajibu wa kuilinda na kuitunza ili isiharibike.
Tunachotaka na tunachoomba ni kwamba tutunze barabara hizi. Barabara hizi zina kiwango cha kisichozidi tani 10 inayoruhusiwa kupita pale. Sasa vitu hivi vimefanywa na wataalamu. Kwa hiyo tunapowakamata watu wengine na kuwatoza fine, ile fine haisaidii kuboresha ile barabara, lakini tunajaribu kuzuia watu wasiharibu ile miundombinu. Wale wanaochukua mafuta wanamwaga barabarani, wanauza chipsi, wanamwaga vitu barabarani, wanachangia kuharibu miundombinu ile. Lakini sio tu kuiharibu, pia tuiweke miwe misafi. Mwingine anachukua fuko la takataka anamwaga kwenye mitaro ile. Kwa hiyo tunaomba jamani, tunaingia gharama kubwa sana kuhakikisha miundombinu hii inakuwa ni mizuri. Lakini na sisi basi watumiaji tuwe na wajibu wa kuitunza miundombinu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya Jumia inayofanya biashara zake kwa njia ya mtandao imekuja na mbinu mbadala ya kibiashara ambayo sasa itamsaidia mwananchi kupata mzigo aliouagiza kwa wakati na kuuthibitisha kabla ya malipo. Meneja masoko wa Jumia Bwana Albani James amesema njia hiyo inayofahamika kama COD sasa itamsaidia mteja kumwepusha na wizi wa kutumia mtandao kwa kuwa atapaswa kukagua mzigo husika kabla ya kufanya malipo.
Kwa hiyo hii inamsaidia mteja kwanza, siwezi kulipa kabla sijaona bidhaa ambayo nimeagiza iko mikononi mwangu. Kwa hiyo inapunguza ule wizi, inapunguza kwamba sio kwamba namtumia pesa mtu ambaye simfahamu. Mtu yuko mlangoni kwangu nampatia cash baada ya kupokea. Na njia ya pili, kama kabisa imetokea umeletewa bidhaa na bado hujaipenda, bado unaweza ukabadilisha kwenye system na tukakuletea within 24 hours.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.